Naam, katika kipindi hiki tunazungumzia sababu za migogoro ya ndoa. Katika hicho kipindi cha migogoro ya ndoa na utatuzi wake, sababu ya migogoro ya ndoa, maana kila kitu kina sababu zake. Tulizungumza katika kipindi kilichopita, tulikuwa tuko kwenye swala la wivu, lakini hatujamalizia ili lieleweke vizuri. Tulizungumza kwamba wivu, kukionea wivu kitu ni sehemu ya kukipenda kile kitu, na mwanadamu anakionea wivu kitu anachokipenda. Mwanadamu anamuonea wivu, yani mume anamuonea wivu mkewe, na mke naye anamuonea wivu mumewe. Kwa hiyo wivu ni dalili ya wazi kabisa ya mwanamke kumpenda mwanamume na kadhalika mwanamume kumpenda mwanamke. Lakini wivu wenyewe chonde chonde usiwe ni wivu wa kupitiliza, ni wivu usiokuwa na macho. Wivu huu ndio tunauzungumza hapa kwamba huu ni sababu ya kuleta migogoro katika nyumba, ni sababu ya kufungua mlango wa sheitani aingie awaletee matatizo katika ndoa yenu. Alghaira narun, kama tunavyojua wivu ni moto unaunguza, kwa yule ambaye anahisi wivu anaungua katika moyo wake. Mpenzi yule anayekupenda anaungua kutokana na nini? Wivu. Wivu unaumiza Sheikh. Wengine utakuta wakonda, ndio watu wanasema mwenye wivu na akonde, wengine walia. Kila mmoja aonea wivu vazi lake lisivaliwe na mtu mwingine. Na hii ndio kawaida kwamba nguo yako hutaki ivaliwe na mtu mwingine. Tena saa nyingine akiivaa waweza ukaisusa kabisa, na ndio huko sasa kwa hiyo talaka ikatoka, ndio kususa ukaiacha kabisa, sitaki tena hiyo. Kwa hiyo mwanamke ni vazi la mwanamume na mwanamume ni vazi la mwanamke.
Kishki TV, nuru ya dini yako.